Yes, bwana mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorials. Nataka nikwambie hivi. Inawezekana kabisa unataka ujifunze kuficha faili la mziki, la video, la vyeti, la picha, kulificha bila kutumia application yoyote ile. Basi kama ndo hivyo, hapa umefika mahala sahihi. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Simu yako huwa inalisoma faili kwa kutumia neno la mwisho la kwenye faili. Namaanisha nini? Hebu ngoja tukafungue file manager nikuonyeshe. Hii ndio file manager. File manager na mafaili mengi. Okay? Tuchukulie sasa una picha mojawapo. Ngoja tuchukulie picha ya kwanza kabisa. Hii juu ambayo kuna faili imeandikwa Canva. Hili hapa. So hizi zinaonekana hapa kwa sababu simu yako inaelewa lugha ya kwenye hii picha. So ndo hili. Umeona hili faili, ili simu yako isilisome hili faili au isilielewe hili faili, libadilishie jina. Libadilishie jina baada ya nukta. Ngoja nikuonyeshe maana sasa hivi unaweza usinielewe. Kwa hiyo shikilia picha kama hii au faili lolote lile ambalo unataka ulifiche, lishikilie, alafu nenda sehemu ya more, more ambayo ipo huku chini, more hii hapa. Umeona hii more? Kwa gusa sehemu imeandikwa more, alafu gusa sehemu imeandikwa rename, iandike jina. Kwa hiyo ibadilishe jina mpaka simu yako ichanganyikiwe. Sema hivi hiki ni nini, mbona sikielewi? Kwa hiyo nagusa hapa rename, rename. Ukisha gusa sehemu rename, utaona simu yenyewe inakuruhusu ku rename, lakini hichi cha mwisho haikuruhusu uguse hapa kwenye PNG, haikuruhusu uguse. Lakini wewe kwa kuwa unataka uifiche hii picha, unagusa hapo hapo ambapo yenyewe haitaki uguse, hapa kwenye hichi PNG ndio unagusa hapo. Kwa hiyo unagusa hiyo PNG, unaandika jina lolote lile ambalo halieleweki, labda unaandika labda HH. Ukishaandika HH unapiga okay. Sasa umeona hii picha, angalia vizuri hii picha ambayo tunaificha. Tumeshaandika jina hapa tukaandika HH. Ukipiga okay, hiyo picha hapo ita disappear, itapotea. So piga HH, piga okay. Itakwambia si confirm rename, piga okay, asikutishe huyu jamaa anakwambia confirm si ni nini. Wewe piga okay hapa, kwa unagusa okay. Aha, angalia vizuri ile picha, hautaiona tena. Yes, imepotea. Ghafla picha imepotea kwa sababu saizi simu yako haijui hilo faili, halitambuliki na hiyo simu. Umeona eh? Sasa umeona hata hapa yani halionekani kabisa hapa alipo hapa kwa sababu umelibadilishia jina. Sasa hii hapa haichukui application yoyote ile kuficha mziki, picha. Kwa hata kama utakuwa ni mziki, kitu ni kile kile. Tafuta mziki ambao au tuseme video ambayo hauitaki labda au unataka uifiche. Then unaenda sehemu pa ku rename, unaandika HH au unaandika maneno yoyote yale ambayo unataka. Kwa mfano hii video hii hapa, naenda hapa, naenda kwenye more, naenda kwenye rename. Aha, process ndizo zile zile kwenye MP4 hapa naandika HH. Napiga okay, napiga okay tena. Itapotea hiyo video. Mara pap, umeona sasa haionekani. Sasa tuchukulie umefanikiwa kuzificha, unazirudisha, unazirudishaje sasa? Ili uzirudishe, nenda sehemu ya kusearch, andika nukta HH. Utazikuta hizi hapa nukta HH. Ya juu tunafahamu ilikuwa ni picha ambayo imeandikwa nukta HH ni hii hapa. Kwa hiyo ili irudi kuwa picha unai rename. Kwa hiyo unai click, utaandika more, utaenda rename, utaenda MP4. Kwa hiyo utaandika no, ilikuwa ni picha, kwa hiyo utaandika PNG. PNG ndio faili ambalo simu yako inalijua. Unapiga okay, piga tena okay. Utakuta hii picha hapo imepotea, imerudi kule ambako tuliifutia. Then kuna faili nyingine ili hapa, unagusa hivi, unagusa more, unaenda kwenye rename. Pia unaandika hii kwa sababu ni video, unaandika MP4. Unapiga okay, unapiga okay, hapa zitapotea namna hiyo. Kwa hiyo picha zako zote au faili lako, faili ambayo limepotea limesha rudi, na faili kama ulitaka lisionekane unatumia njia kama hiyo. Umeona saizi picha yangu hii hapa inaonekana.
So ni njia rahisi namna hiyo. Naona nimejieleza vya kutosha sana. Hebu andika comment hapo chini, wewe unatumia njia gani nyingine kuficha video, picha na mziki kwenye simu yako? Tafadhali nikwambie kitu kimoja, usisahau kusubscribe. Tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.